Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mamlaka ya jimbo la Kharkiv imesema takribani watu 503 wameuawa katika jimbo hilo tangu Urusi ianze uvamizi wake. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, Governor Oleg Synegubov amesema idadi hiyo inahusisha watoto 24. Gavana huyo amesema katika kipindi kifupi kilichopita, majeshi ya Urusi yamefanya mashambulizi ya roketi 24 na vifaru karibu katika maeneo yote ya Kharkiv na kusababisha raia mmoja kuuawa na wengine wanne kujeruhiwa. Kharkiv ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine ambao kabla ya vita ulikuwa na jumla ya watu milioni 1.5. Mji huu ambao upo umbali wa kilomita 40 kutoka katika mpaka wa Urusi umekuwa ukikabiliwa na mashambulizi ya majeshi ya Urusi ingawa wameshindwa kudhibiti. Katika hatua nyingine, Rais wa Ukraine leo hii amewashukuru raia wake wa Ukraine kwa kustahimili wakati taifa hilo likitimiza siku 50 katika makabiliano makali na taifa jirani la Urusi. Rais huyo kadhalika ameyashukuru mataifa rafiki katika kipindi hichi cha vita. Ukraine imedai shambulizi lake dhidi ya meli ya Urusi katika Bahari Nyeusi limeharibu vibaya meli hiyo, lakini serikali ya Urusi ambayo awali ilisema meli hiyo iliyokuwa ikitumika kurusha makombora katika eneo la pwani ya mashariki kuwa bado inaelea kama kawaida, kwa sasa imezama. Pasipo ufafanuzi wa kina, Wizara ya Ulinzi imesema meli hiyo imezama baada ya kupata athari zilizotokana na moto wa mashambulizi kutoka kwa jeshi la Ukraine. Wakati huo huo, gavana wa eneo la Belgorod nchini Urusi anadai kijiji cha Spoda Raishuno kimeshambuliwa na makombora kutoka upande wa mpaka wa Ukraine na kwamba kijiji hicho pamoja na kijiji cha jirani wakazi wake wamehamishwa kwa tahadhari. Hata hivyo, taarifa hizo zimeshindikana kuthibitishwa. Wakati huo huo, meli muhimu ya Urusi katika Bahari Nyeusi ilikuwa ikivutwa hadi bandarini wakati bahari yenye dhoruba iliposababisha kuzama, kulingana na ujumbe wa wizara kutokea nchini Urusi. Meli hiyo ya kubebea makombora na wafanyakazi 510 ilikuwa ishara ya nguvu za kijeshi za Urusi, ikiongoza mashambulizi yake ya majini dhidi ya Ukraine. Kiev inasema makombora yake yaligonga meli hiyo ya kivita. Moscow haijaripoti shambulio lolote, inasema chombo kilizama baada ya moto kutokea. Moto huo ulisababisha mlipuko wa risasi za meli hiyo ya kivita, Urusi imesema, na kuongeza kuwa wafanyakazi wote baadaye walihamishiwa hadi kwenye meli za karibu za Urusi katika Bahari Nyeusi. Haikutoa maelezo zaidi. Baada ya kusema awali meli ya kivita ilikuwa inaelea, Alhamisi jioni vyombo vya habari vya serikali ya Urusi vilitangaza habari kwamba Moskova ilikuwa imepotea. Wakati wakivutwa kuelekea bandari iliyokusudiwa, meli hiyo ilipoteza usawa wake kutokana na uharibifu uliokuwa ndani ya meli wakati moto ulipozuka baada ya risasi kulipuka. Kutokana na hali ya bahari iliyochafuka, meli hiyo ilizama. Shirika la habari la serikali TASS lilinukuu Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wakati huo huo, maafisa wa kijeshi wa Ukraine walisema waliipiga Moskova kwa makombora ya Neptune yaliyotengenezwa na Ukraine, silaha iliyoundwa baada ya Urusi kutoa eneo la Crimea mwaka 2014, na tishio la majini kwa Ukraine katika Bahari Nyeusi liliongezeka. Afisa mkuu wa Ukraine alisema kuwa wafanyakazi 510 wangeweza kuwa ndani ya Moskova. Katika siku ya kwanza ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine tarehe 24 Februari, Moskova ilipata sifa mbaya baada ya kukitaka kikosi kidogo cha askari wa mpaka wa Kiukraine wanaotetea kisiwa cha Sheikh katika Bahari Nyeusi kujisalimisha, ambapo kwa kumbukumbu walitangaza ujumbe wa kukataa. Meli hiyo ilijengwa katika enzi za Soviet. Moskova iliingia huduma mapema miaka 1980. Meli hiyo iliwekwa chini katika mji wa kusini wa Ukraine wa Mykolaiv, ambao umeshambuliwa kwa bomu na Urusi katika siku za hivi karibuni. Meli hiyo ya kusafirishia makombora hapo awali ilitumiwa na Moscow katika mzozo wa Syria, ambapo ilivipa vikosi vya Urusi nchini humo ulinzi wa majini. Inaripotiwa kuwa ilikuwa na makombora 16 ya kuzuia meli ya Vulcan na safu ya silaha za kupambana na manuari pamoja na torpedo. Ikiwa shambulizi la Ukraine litathibitishwa, Moskova yenye tani 12,490 itakuwa meli kubwa zaidi ya kivita kuzamishwa na hatua ya adui tangu vita ya pili ya dunia.
Ni meli ya pili kubwa ambayo Urusi imepoteza tangu kuanza kwa uvamizi wake. Mnamo Machi, meli ya kutua ya Saratov iliharibiwa na shambulio la Ukraine katika bandari ya Berdyansk, bahari ya Azov ya Ukraine, na kufanya meli hiyo kuwa meli ya kwanza kubwa ya kivita kuharibiwa na kushambuliwa katika vita hiyo ya Ukraine pamoja na Urusi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.